Hali ya utulivu imeanza kurejea katika maeneo ya Nessuit, Marioshoni na Ndoswa baada ya kuzuka kwa mapigano baina ya jamii mbili. Hii ni baada ya serikali kuwatuma maafisa 200 zaidi wa polisi kurejesha amani na kutekeleza amri ya kutoka nje katika maeneo yaliyoathirika na mapigano hayo. Uhasama huo uliopelekea mapigano umesababisha vifo vya watu wanne, wengine wakiuguza majeraha katika hospitali ya Elburgon na Nakuru. Ni mauaji ambayo yamepelekea viongozi wa Masai kaunti ya Narok kuitaka tume ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA kufanya uchunguzi wa kubaini na kuwachukulia hatua maafisa wa polisi wanaodaiwa kuhusika katika mauaji hayo.
Na pia tumeona IPOA kwa ground, kwa hivyo ni kama serikali wameanza uchunguzi na postmortem imefanywa na imeonekana ya kwamba vijana walipigwa risasi, mmoja alipigwa risasi kutoka nyuma na risasi ikatoka mbele. Na kama ni risasi ya serikali imetumika kudhulumu mwananchi, basi tunataka hao askari waondolewe kazini na pia waadhibiwe, waende kotini. CID wa Narok wameitisha hiyo risasi, wamechukua kutoka hospitali.
Viongozi hao wanaitaka serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Kitaifa kufanya tathmini ya bunduki zinazomilikiwa na maafisa wa polisi baada ya kuwepo kwa madai ya baadhi ya maafisa wa polisi kutumia vibaya silaha hizo.
Labda ile audit juzi ilisemekana ifanywe ni ya haki, kwa sababu kuna watu wengine labda wamekalia serikali, labda watu yao wakiguswa wanatumia hiyo bunduki kumaliza watu wengine. Hiyo bunduki nataka ifuatwe, mtu alifanya hiyo ni nani.
Baadhi ya familia zilizokimbia mapigano hayo zimepata hifadhi ya muda katika shule kadhaa ikiwemo shule ya msingi ya Oinotich Marioshoni. Mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa wakati wa mapigano hayo.
Vile mnaona watoto saa hii vile anakaa pande hii, shida ambayo iko hapa ni kubwa. Hata sasa wengine unasikia amegonjeka pande hii, wengine hana dawa, hana mablangeti, hana chochote.
Na ukweli ya kwamba tulikuwa kwa mashamba na tulinunua hii mashamba na yenyewe tu, wakati tulikuwa kwa hii mashamba yetu jana ama juzi, hii mambo ikatokea, tukafukuzwa kwa manyumba na mashamba yenye tunaishi ni shamba yenye tulinunua.
Mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya amesema mkutano wa kuleta amani baina ya jamii husika utaandaliwa Jumatatu wiki ijayo. Eli Logova, TV47.